Si ndio Marini wale?
Leo katika fukwe za Zanzibar maeneo ya Shangani zimekuwa ni kama uwanja wa vita wa aina yake, wakati timu 12 za mashindano ya ngalawa zilipotoana jasho kwa takriban saa 1 na dakika 45 kuwania tuzo za mbio hizo zinazodhaminiwa na ZIFF za mwaka 2024. Utaalamu wa kuzipanga ngalawa hizo kabla ya kuanza kwa safari ya baharini ulionyesha kwamba kazi hiyo haitakuwa lele mama hata kidogo. Ikiwa ni sehemu ya tamasha kubwa la filamu la kimataifa la ZIFF, washiriki kila mmoja katika timu yake alikuwa na majigambo tofauti kuhusiana na mashindano hayo. Kazi haikuwa kutoka pale walipokuwepo, lakini timu mbili zilirejea ngamani baada ya kupata hitilafu na kuacha timu 10 zikipambana, huku watu wa usalama wakiwafuatilia kwa karibu na boti yao usalama kwa lengo la kuhakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kinazuka. Wakisukumwa na upepo ambao ulikuwa na mbisho dakika 25 mbele, matanga yalionekana kama kidoti cheupe na kisha kutoweka. Mashabiki wakatulia, wakasubiri waone zile doti zikirejea. Lakini doti zile zilipoanza kurejea, ndipo hapo mashabiki wakiwa na hisia tofauti za furaha, msisimko na kusita kusita, hasa hasa kwa maneno, kwa kuangalia kasi ya upepo na mazoea yanayekuja kwanza kukwama kabla ya mstari wa mwisho kumalizika, walianza kusema maneno ya hovyo. Lakini yote hayo yalikuwa ni ushabiki tu. Katika ushindani huo wa kusisimua, timu hizo ziliingia baharini zikiwa na lengo moja tu, kutoa ubingwa. Wakikaribia kumaliza, timu hizo zilionekana kupambana kwa nguvu zote, wakionyesha ujuzi wa kipekee katika kuendesha ngalawa hata pale walipokwama. Mashindano hayo ambayo sio tu burudani, pia ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Zanzibar, yaliasisiwa na ZIFF kuonesha uhusiano wa kina kati ya watu na bahari na kuhifadhi mila na desturi zenye ushindani mkubwa wa baharini. Kwa ujumla, mashindano ya ngalawa ya leo yamekuwa siku ya kukumbukwa kwa wananchi wa Zanzibar. Yametoa burudani, yameunganisha na yametoa fursa ya kuona uzuri wa utamaduni wa watu wa kale na wa sasa wa Kizanzibari. Akiwapokea wapambanaji hao katika Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Mambo ya Kale na Utalii wa Zanzibar, Dr. Abdul Suleiman Jumbe alisema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza utaratibu wa kurasimisha mashindano ya mbio za ngalawa kukizi vigezo vya kimataifa kama mbio za boti za kisasa. Alisema kutokana na kupendwa kwa mchezo huo wenye asili kubwa visiwani hapo, ni vyema ukarasimishwa ili uweze kuwa katika kalenda ya dunia na hivyo kuleta Zanzibari sio tu washiriki bali wapenzi na hivyo kuongezea kipato cha taifa. Alipongeza tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar kwa kuandaa mbio hizo na kusema pamoja na kuleta burudani, amsha, amsha yake imesambaa katika mitandao kiasi cha kuonesha dhahiri kuwa ni lazima kuwepo na utaratibu wa kuweka mashindano hayo kwenye kalenda. Katika mashindano hayo, washindi wa kwanza katika shindano hilo ni Azam Media waliopata tuzo ya shilingi milioni 1, wa pili ni Cape Town Fish Market waliojizolea shilingi 800,000, na waliokuwa washindi wa kwanza katika mashindano ya mwaka 2023 Batista walipata ushindi wa tatu na kujipatia shilingi 600,000. Kila mshiriki aliyekuwepo hapo, timu zote hizo zilipewa 100,000 moja na kumaliza maisha ya leo katika pwani ya Shangani kwa staili ya aina yake. Kutoka Zanzibar, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe Television.